Kulikuwa na masharti ambayo mahakama ilitoa. Mojawapo ilikuwa ni kwamba nisiende kwenye ofisi yangu kwa muda wa siku 60. 60 days. So ofisi yangu ni ile mahali wanakaa, not even county headquarters, ile tu ofisi ambayo mimi hukaa, ni kama hii ofisi sasa nisiingie pale. Ningefanyia ofisi hata, ningefanyia hata kazi kwa boardroom ama kwa ofisi ya CEC moja ama chief officer kule headquarters. Ama hata ofisi ya deputy county governor ningefanyia kazi pale. Lakini mimi nimeamua kwamba nitafanyia kazi huko mashinani. Tumejenga hizi maofisi sub county administrators. Ni nzuri vile mnaona ni mahali pazuri sana. So nitakuwa nafanyia kazi hapo. Kwa mfano leo niko kwenye sub county ya Kiminini na watu wa Kiminini wanakuja kuniona. Watu wa Kiminini wako na their own unique problems. So wakati mwingine ukiwa kule county headquarters, watu wanakuja kutoka all the sub counties wanafika hapo, inafika mahali labda watu wataweza kuona wote. Lakini kwa sasa nashughulikia masuala ya wakazi wa Kiminini. Siku nyingine pia nitakuwa kule town, kuna mahali nitafanyia kazi. Alafu nitaenda kule Kwanza, nitaenda Saboti, nitaenda Endebess na pia nitaenda kule Cherangani. Other than Saboti ambayo inakuja mpaka town, niko covered na town na pale labda kuna facilities nzuri sana za sub county administrator, maana anafanya kazi town. Hizi zingine zote kuna facilities kama hizi ambazo nitakuwa nafanyia kazi wananchi. Na kabla twende, utakuwa unajua kwamba leo gavana atakuwa hapa. Kwa mfano hapa wakati nilikuwa natoka Nairobi, nilikuwa nimetangazia hapa Kiminini kwamba nitaanza kufanyia kazi wapi hapa Kiminini. Kwa hivyo wananchi wanajua kwamba kama gavana ako wapi hapa Kiminini. Na pia imaanisha kwamba niko hapa Kiminini, mtu mwenye na jambo la dharura kutoka sub county nyingine hawezi kukuja. Hapana, bado watakuja tu hapa, tutawahudumia. Hivi karibuni nitakuwa na mkutano na ma CECs wamekuja hapa. Wani brief tu for the last 10 days ambayo sijakuwa kwa ofisi, kazi imeendelea tena namna gani. Maana licha ya challenges zote, la muhimu ni kwamba wananchi wa Trans Nzoia lazima wapate huduma na wanajua vile sitafanya kazi. Wache ile mambo mengine watu wengine wanasema, reality iko hapa, na mimi najua niko na jukumu la kufanyia watu wangu kazi na kazi itaendelea. Vile nilisema ofisi ya governor iko mahali governor yupo. Hata nikienda kule kwa soko, hapo ndio ofisi ya governor itakuwa. Nikienda kule mahali pengine kwa mkutano, hapo ndio ofisi ya governor ipo. Ofisi ya governor sio jengo, ofisi ya governor ni service. Kesho nitafanya cabinet meeting, labda nitafanyia hapa ama nitafanyia kuna ofisi nyingine yetu kule mjini. Huduma inaendelea. Watu wasilete propaganda kwamba governor aliambiwa asiingie kwa ofisi kwa siku 60. Hapana, hapana, hapana. Mimi niko afisini. Ile physical office, ile space governor huwa anakaa pale, governor's office ndio sitaingia pale. Labda kuna mama atakwenda kuangalia pale na wako na freedom. Na mimi nimeachilia sitakanyaga kule for the next 60 days. Hiyo headquarter ya county ya Trans Nzoia. Mimi sijakatazwa, lakini sitaenda pale ili watu wapate nafasi ya kufanya ile kazi ambayo wanataka kuifanya pale, waangalie ili kweli ubainike.